Ndiyo njia pekee ya kuziona hata baraka za Mungu katika maisha yako. Bila toba hakuna msamaha, hakuna baraka. Tofauti na hapo, ziwa la moto lina wasubiri wote wasiotaka kutubu dhambi zao. Kuhusu habari ya neema ya Mungu, kitu kingine ambacho Petro anakizungumza katika sehemu hiyo ambacho sasa mimi nakizungumza neema, ni Roho Mtakatifu. Anawaambia tubuni mkabatizwe na kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu wa Pentekoste, nataka kuzungumza neno hili. Mpentekoste ni yule aliyetubu dhambi. Mpentekoste ni yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Mpentekoste. Na lazima tutembee katika eneo hili, tutembee katika agizo kuu la kimungu na katika wito mkuu wa kimungu ambao ni toba, lakini lazima tukubali neema ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu aje ndani yetu. Wakati wa kipindi cha kanisa la kwanza, watu walitembea na waliishi na Roho Mtakatifu, kwani tangu siku ile ya Pentekoste wanafunzi wenzetu wa kwanza wale 120 walipobatizwa kwa Roho Mtakatifu, jambo hilo lilikuwa ni endelevu kwa kila ambaye alimwamini Yesu katika maisha yake. Alitamani sana, alitaka sana na yeye apate kipawa cha neema ya kujazwa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Tunaona watu wa Efeso na watu wa maeneo mengine walipoelezwa habari za Yesu walitamani sana pia waweze kujazwa nao Roho Mtakatifu maishani mwao. Leo tunaweza tukafurahia mtu anakaa kanisani hata mwaka wa kwanza, hata mwaka wa pili, hata mwaka wa tatu, mtu anaishi kanisani lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Hapana, hayo ni maisha ambayo ni ya kukosa neema ya Mungu. Lazima tukubali katika maisha yetu, baada ya kuwa tumeokoka, lazima tukubali kujazwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anapojidhihirisha au anapotokea katika maisha ya Mkristo, ni mambo yafuatayo yanaonekana. Na tunasema kwamba Roho Mtakatifu wakati wa kipindi cha kanisa la kwanza wote walipokea Roho Mtakatifu. Hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, hakuna kijana wa kike au wa kiume ambaye alikubali kuishi maisha ya kwenda kwenda tu pasipo kuona dhihirisho la Roho Mtakatifu katika maisha yake limetokea. Lakini leo ujuaji ni mwingi, maisha ndiyo hayo, watu wanaishi kijanja janja, watu wanaishi kizoefu, kimazoeazoea, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kanisa la kwanza wote waliomwamini Yesu katika maisha yao walijazwa Roho Mtakatifu, na huo hasa ndio Ukristo ambao unakuja kubeba wokovu. Huwezi ukadumu katika maisha ya wokovu, mtu wa Mungu, kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu na uko kanisani. Haitawezekana. Utatembea mwaka mmoja, utatembea miezi michache, lakini utashindwa. Ni kwa sababu huna neema nyingine ambayo imeletwa kwetu kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo watu wa kwanza katika maisha yao, pamoja na kupokea wokovu, pamoja na kutubu, wote walipokea Roho Mtakatifu. Lakini pia wote wakawa na vipaji. Hao wanafunzi wa kwanza wote wakabatizwa, halafu kila mtu akawa na kipaji. Leo wachungaji, mimi kitu hiki wakati wote waga nafikiria sana, kwa nini kila anayeokoka anakwenda kwenye kwaya? Hivi Mungu alitoa kipawa kimoja tu? Kijana akiokoka kwenye kwaya, binti akiokoka kwenye kwaya, kila mtu akiokoka kwenye kwaya, kwenye kwaya kuna nini?
Kwenye kwaya kuna nini? Walipewa vipawa tofauti tofauti. Sasa unaweza kujiuliza katika maisha yako, umeokoka? Haya ndiyo. Na je, kama umeokoka, umebatizwa na Roho Mtakatifu? Ukisema ndiyo, basi nionyeshe kipawa chako ni kipi. Kwa sababu walipobatizwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huyu alileta utendaji wa kazi kwa waamini. Biblia za asili zinasema, unajua Biblia ya Kiswahili baadhi ya maneno ni kama yalipunguziwa nguvu sana. Lakini Biblia za asili, Biblia ya Kiebrania na Biblia ya Kiyunani, baadhi ya maneno ukisoma au ukiona Biblia hizo ukasoma, kama unaweza ukajua lugha hizo, maneno mengine kwenye Biblia ya Kiswahili yalirahisishwa sana, yaani Kiswahili chake kiko kiwango cha chini. Biblia za asili zinasema wale watu wa kwanza walipopokea Roho Mtakatifu, kilichokuja kutokea ni kitu kinachoitwa dunamis. Yaani kwa lugha nyingine mlipuko. Biblia ya Kiswahili inasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo Biblia za asili zinasema mlipuko. Mtapokea mlipuko. Fikiria neno hilo sasa, mlipuko unapoweza kutokea, nini kinajiri? Bomu limelipuka eneo, limerushwa likalipuka. Unafikiri kutatokea nini katika eneo hilo? Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mwamini lazima kutokee mlipuko.